Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kuongea ujumbe huko katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 na mstari wa 12 inayosema kwamba "For as the body has many parts and many members but still are one body, though many but one body." Hiyo ni andiko katika Biblia inasema mwili huu ambao tuko nao una viungo vingi, una macho, una mdomo, una masikio, una mikono, una miguu, una sehemu nyingi nyingi, na hizo sehemu zote zina ufomu kuwa mwili. Naye Mungu alipotuumba katika dunia hii, alituumba tukiwa watu tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, dini tofauti tofauti, ili tuweze kuiana. Nataka niseme hivi, hakuna mtu anayeweza peke yake. Unahitaji mwenzako, unahitaji ndugu yako, unahitaji dada yako, unahitaji jirani yako, unahitaji kila mtu. Kwa hivyo wakati kama huu wa uchaguzi sio wakati wa kubaguana, maana wakati siasa zinapoingia zinatuweka katika misingi ya kikabila. Wewe ni wa kabila hii, wewe ni wa dini hii, wewe ni wa kabila hii, lakini neno la Mungu hairuhusu hilo. Neno la Mungu linasema sote tu viungo wa mwili mmoja, na kama vile tuko viungo vingi but mwili ni mmoja. So kama vile Mungu alivyotuumba kama binadamu, sote ni binadamu, ingawa tuko wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanono, wengine matajiri, wengine wanaongea lugha hii, wengine wanaongea lugha ile nyingine, lakini sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na ametuleta katika dunia hii. Kwa hivyo ombi langu ni hili, tusikubali kugawanywa na wanasiasa katika misingi ya kidini wala misingi ya kikabila, wala umetoka bara, umetoka pwani, umetoka wapi. Tusikubali kugawanywa kwa sababu neno la Mungu halijaturuhusu kugawanyika. Kwa hivyo Mungu wa amani awabariki sana kwa haya machache na nyote mliomnisikiliza, acha tudumishe amani katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Amen.